Let me tell you, Maina, Kenya is the most interesting country to live in. Eh? Mtu asiwahi kudanganya eti there is a better country to live in than Kenya. Aje wapi? Ulisikia na nani? Eh? Kenya as long as uko na bundles kidogo, unaweza ingia internet, uko TikTok, uko Facebook, uko Twitter kidogo, you will survive. Eh? And by the way, we are not even suffering as a country. Hiyo ndio kitu nimejaribu kurealize. We are just adjusting. Hmm? We are readjusting to the new norms. Kumbe hata hatuteseki. Unajua mimi nilikuwa nadhani tunateseka. Eh? We have ways of doing things. Eh? We will always find alternative ways of surviving. Eh? Kenya tunasuffer. Nani aliwaambia? Eh? Mimi mwenyewe simuliona nikitoka. Si nilifika hapa nje nikarudi. Si mliona nilirudi. Eh? Si nilirudi. It is very boring out there. It is very boring. Eh? Huko nje hata wakipunguza mafuta haiwezi fikia mahanjamu yenye iko hapa. Especially kwanza mnajua ikiingia Friday. Eh, we will forget about everything. Tutakumbuka Monday. Eh, so mtu asikudanganye, sijui eti oh, utoke utarudi. Utarudi, mnaona niko hapa. I'm back. Eh? Na sasa Kenya is that interesting country where ukiangalia hata biashara wakati iko low season utapunguza bei ya bidhaa kidogo ndio makastoma wasitoroke. Lakini Kenya ni wapi? Eh? Kenya wakati vitu iko mbaya wanaongeza bei. I didn't know Kenya is interesting to a point where you can pay a million shillings for citizenship. Mimi sikuwa najua. Eh? Sasa ndio naanza kujua. Yaani 1 million, 1 million vile vitu iko mbaya sahi. Vile sahi kila mtu anaweza toka. Sahi mnaomba 1 million. Mimi sahi hata nikipewa 10,000 ni swap. In fact serikali inafaa ituruhusu wale tayari wenye tuko ndani tuuze yetu. We sell our citizenship to those who are interested. Eh? Mimi hata ukinipatia 10,000 saa hii naingia Burkina Faso sure. Nitaingia hata Mauritius. Eti hapa. In fact kukisemekana saa hii eti tutoke. Eh? Na vile low season iko saa hii ile pressure iko hapa. Even Mr. vile vile na deputy wake watatangulia kwenda. Na ndio bado wanaomba 1 million. Can you imagine how interesting that can be? Can you imagine? Hmm? Eti sasa ndio wanaitisha 1 million. Na vile iko low season saa hii. But I want to give you the exit strategy kwa sababu ninajua saa hii mnataka kutoka, at least ukiongelea nje saa zingine inakuwa tamu zaidi. Dowa Tours and Travel iko na exit strategy. Wanakuorganizia visa, wanakuorganizia ticket, wanakuorganizia hata passport hata kama una. Maneno ya ticketing wanafanya, maneno ya bookings zote. Countries kubwa kubwa za kina Turkey, Canada, US, ukitaka kwenda Germany, Hata hapa Uganda tu, eh? Hata hapa Kenya, we will still do bookings for you. Hmm? You only need to talk to Dowa Tours and Travel, and I can even allow you have the number 0742 375 261, 0742 375 261. Na usiseme mimi sikuwapatia exit strategy. Saa zingine mnasemanga, oh, ninajipenda sana, sitakangi kuwapatia plugs. Ndio hiyo plug ya kutoka. Msikuje kunilaumu. Museme tena sikuwaambia. Rubbish.